Watabibu tunatibu ugonjwa wa upungufu wa kupata habari, michezo, burudani, siasa na uchumi, kitaifa, biashara. Na hii MDTV. Stay tuned. Ni yetu sote. Usisahau subscribe, like, share, comment. Unakwama wapi? Unafeli kipi? Karibu leo Puma ufurahike nasi kwa mafuta yenye ubora wa hali ya juu, supermarket ya kisasa kwa bei poa. Tunapatikana barabara Iringa Dar.
Kwa majina naitwa Joseph Nzala Lyata, meya wa manispaa ya Iringa. Kwanza naomba nitumie fursa hii kuambia tu wananchi kwamba mimi ni mmoja ya viongozi ambao najali sana wananchi, naishi nao wananchi, nawasikiliza wananchi, na nafanya hivi kwa sababu mimi nipo hapa na kwenye kiti hiki kwa sababu wananchi ndio wameniweka niweze kukalia kiti na kuwasimamia kwenye maendeleo yao. Ni kweli kila kuna kibajeti, ni kwamba kuna mambo ambayo ni ya budget, kuna mambo ambayo tunatumia mapato ya ndani kutatua matatizo, lakini kuna mambo mlipuko au kuna majanga ambayo huwa yanatokea. Kwa sisi kama manispaa ni lazima tutenge fedha za kupambana na milipuko. Lakini sasa hivi kuna shida kubwa sana ya wananchi. Na wananchi wamekuwa wakilalamika kila na nimefanya ziara mbili, kila ninapotembea kwenye ziara wananchi wanalalamika miundombinu ni mibaya. Na ndugu yangu Francis Godwin, unajua kwamba miundombinu inapokuwa mibaya, tafsiri yake manake kuna watu wajawazito wanakwenda kujifungua kwenda hospitalini, wanapata shida kwenye barabara. Kuna wafanyabiashara wa mboga mboga wanapata shida, wa biashara ndogo ndogo, nguo, maduka haya wanapata shida kutoka nyumbani kwenda kule. Lakini pia kusafirisha bidhaa sasa toka kwenye center ambayo katikati ya mji kwenda kwenye maduka yao kwenye mitaa na kwenda kwenye mabanda yao huko. Kwa hiyo imekuwa shida. Lakini kuna wagonjwa, lakini kuna shughuli za kiuchumi. Hata sisi halmashauri wenyewe tunapoenda kukagua miradi, lakini wanapokwenda kwenye makazi yao, kwa hiyo imekuwa shida, wengine mpaka wanaacha magari mbali. Nitoe mfano kata ya Isakalilo, kuna watu wanaacha magari kwenye mabanda barabarani, kwenye nyumba za watu, afu wanatembea kwa mguu kwenda kwenye maeneo yao ya makazi. Na sio hivyo tu, ukienda Mkimbizi tatizo, ukienda Gangilonga kwa dereva wale wa bajaji ndugu zetu kwenyewe ni tatizo. Kwa kiujumla, baada ya mvua kubwa na mvua ambazo zimekuwa kama zimevunja rekodi nyingi sana ndani ya nchi nzima, lakini kwa mkoa wa Iringa wa nyanda ya juu kusini, na kwa nyanda ya juu kusini ni moja ya mikoa ambayo inapata mvua nyingi sana. Kwa sisi manispaa ya Iringa pia tumeathirika. Kwa wananchi wamekuwa wanalia kilio muda mrefu. Sasa mimi kama meya ni hatua nilizochukua, moja ni kuwasiliana na afisa TARURA. Kwa hiyo tumeungana kwamba TARURA ndio anashughulikia barabara. Sasa barabara ambazo zinafanyiwa kazi ni registered, zile barabara ambazo zimekuwa registered. Lakini kuna barabara zile ambazo hazijawa registered. Sasa tukiwa kwenye process hiyo ya kufanya kuzitengeneza zile barabara ambazo zile registered na madaraja yake, lakini bado zile ambazo ni unregistered hazijapitishwa kwenye vile viwango vya kusembuliwa, nazo lazima tuzisembue, sababu ndizo ambazo zina makazi wengi zaidi kuliko zile registered. Kwa hiyo tumeungana na TARURA na tumeanza na kata ya Nduli. Mheshimiwa diwani wa kata ya Nduli yeye alianza mapema kabisa kuanza kusembua barabara ambayo inaanzia Tumaini mpaka Kigonzile. Lakini leo hii ndugu yangu Francis Godwin naenda kufanya kazi na watu wa kata ya Isakalilo. Na wananchi wote ni wa kwetu. Uangalie diwani wa kata husika anawajibikaje. Lakini mimi kama meya najua lazima niwajibike maeneo yote ambayo aidha mwakilishi wa kata hiyo husika labda hawajibiki. Kwa mimi lazima niwajibike. Kwa leo nitakuwa Kihodombi, nitaisembua hiyo barabara yote, lakini tutapita barabara zote ambazo zinapita bodaboda, zinapita ice na zinapita bajaji. Ni lazima tuzisembue ili kuhakikisha basi mzunguko wa shughuli za kiuchumi, za kijamii na hata ile money transaction, mbadilishano wa fedha basi inakuwa ni rahisi katika nyingi. Ukiangalia bajeti ya TARURA ambayo wanayo haiwezi kasembua barabara zote za mitaa 192. Kwa mimi kama meya wa manispaa ya Iringa niliona sasa ni jambo la msingi kabisa kuwashirikisha wadau wa kimaendeleo ndani ya manispaa. Kwa sababu sisi manispaa tumepata bahati, tuna greda. Kwa lile greda ambalo tunalo sisi, matumizi yake ni kwa ajili ya kuingiza mapato ya ndani. Kwa hiyo sasa nimetransform, tumekaa na mkurugenzi, tumekubaliana Kwamba sasa kwa huu muda, kwa sababu wananchi wanaotoa mapato ni wao wananchi, wanaotuingizia mapato ni hao wananchi wa manispaa, lakini miundo yao ni migumu. Kwa hiyo tumeshirikiana sana mkurugenzi kuhakikisha tunalitoa greda, lakini TARURA naye anatuchangia mafuta. Tushirikiane yeye, barabara zimekuwa registered, lakini na sisi tunaongeza mpaka barabara zile zingine ambazo hazijawa registered. Kwa hiyo TARURA bajeti yao ni ndogo, haitoshi, inatosha kwenye mafuta tu. Kwa hiyo sisi kwa kushirikiana na wadau ambao wana ya manispaa tumekubaliana lazima tupite mitaa yote, kwa ni lazima tuweke mafuta. Nafikiri nikisema wadau tunajuana hapa, wadau ambao wanachangia. Kuna mdau Salim Asas, yeye amesema atatolea mafuta takriban lita 800 kwa ajili ya kusembua. Kuna wadau wengine wa kawaida ambao tunao kwenye mtaa, kuna mzee Mzalendo naye alisema anatoa mafuta kidogo. Kwa hiyo tunaendelea kuongea na wadau wengine ambao tunao ndani ya manispaa yetu sasa, kwamba wao nao pale waone kuna haja ya msingi sasa ya kuchangia. Kwa hiyo tutakwenda kwa wadau kuwatembelea wote hao, mimi kama meya nitawatembelea ili waweze kutuchangia mafuta. Kwa hiyo bajeti ya TARURA ipo, lakini bajeti ya TARURA haiwezi kutosha kupita mitaa yote 192. Kwa hiyo tutaongeza, lakini nia na madhumuni kwa huu muda baada ya miundombinu kuharibika. Mimi nasikitika sana ndipo naona mwananchi anapaki gari yake barabarani. Nitakuwa kiongozi wa ajabu nikiona mwananchi anapaki gari yake barabarani kajiongeza kimaisha, alafu mimi wajibu wangu wa barabara unakuwa hautoshi kwake. Hapana. Basi kusema nafikiri hapo tumepata maelekezo mazuri. Kwa hiyo shughuli hiyo ndio hiyo ambayo tunayo ndani ya manispaa kwa kipindi hichi kifupi.
Tukamanyamo siku ubulosi mwe tuli babuke Yesu watupokile tukajane mindu nagemo linga kulondo tupango utupango tununu mwe. Uko na Mwalisu Junior. Tupo ndani ya Ngorongoro Hoteli kwa mapumziko safi kabisa. Ukitoka safarini, basi mahali pa kufikia ni hapa Ngorongoro Hoteli. Najisikia raha kabisa. Karibuni sana.